Bunge kama ilivyonakiliwa katika katiba ya mwaka 2010 ni mojawapo ya nguzo muhimu nchini, zikishirikiana na serikali na idara ya mahakama. Hata hivyo, uhuru wa bunge Kenya inapoadhimisha miaka 60 unatiliwa shaka.
Hili bunge limetekwa nyara na serikali iliyoko katika mamlaka hivi sasa. Hili bunge haliko huru. Huo ndio ukweli wa katika miaka 60 ile ambayo tumekuwa kwa hii nchi, ni kwamba tumerudi nyuma, tumerudi pale alipokuwa Moi.
I think it's on us as a body of parliament. We've allowed the executive to go away with too much. They now think they can get away with anything against.
Kando na kuwakilisha wananchi, bunge lina jukumu la kutunga sheria na kuikarabati. Inaaminika nguvu hizo sasa zinatumika vibaya.
Kila kitu ukifika pale ndani ya bunge, sisi tukijaribu kusema namna hii, unapata ya kwamba hata ukitoa point nzuri ambayo inatakikana serikali izingatie, ndio sababu kuna upinzani. Lakini hivi sasa hakuna kitu kama hicho.
Uchumi wa Kenya chini ya Rais William Ruto ukitajwa kama uliodorora kihistoria, vilevile umeathiri utendakazi wa bunge na ukipelekea vikao vyake kusambaratika kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara na vilevile fedha za kustawisha maeneo bunge.
The government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF.
Uchumi umekwenda chini, hali ya spidi ambayo hatujaona. Wakati wa Uhuru Kenyatta hakuna wabunge waliweza kutoka ndani ya bunge, lakini hivi sasa hatujamaliza hata miaka miwili.
Kibaki amezaliwa upya kwa jina la William Samoei Arap Ruto.
Hili iwapo halitaangaziwa, Kenya inapotimiza miaka 60 inakusudiwa kurejesha nyuma jitihada za sauti ya mwananchi kupitia wakilishi wake bungeni.
Kenya imeboromotika. Kenya sasa iko na matundu ambayo kila mtu anaweza kuangamia.
Na sasa Kenya ikiwa mikononi mwa Rais William Ruto, ametakiwa heshimu bunge ili taifa liwe imara kidemokrasia.
Lazima uache bunge liwe huru, bunge liweze kujadiliana.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.